Aache uongo. Unajua muda mwingine unaweza kuongea kauli kakukosti. Diamond ni mtoto wa Tandale, Mswahili mwenzangu ule. Kama kweli ameenda kwa P Diddy, aya, vya ndani amesema mwenyewe kwamba hata kuonyesha kama getini kama yuko kwa P Diddy. Diamond alijisifia. Alijisifia, hajajua sifa hizi kipindi hiki mimi najisifia hivi nimefika kwa P Diddy, ina maana kwamba aliongopa. Diamond hakufika kwa P Diddy. Huo ni ukweli. Si umeelewa? Mondi yule dogo anaitwa nani sijui Justin Derulo kamfuata Mondi tu Stadium, tumeona dunia nzima. Mondi afika kwa P Diddy, Mondi ni muongo kama waongo wengine. Justin Derulo tu kam DM, tumeona dunia nzima. Mondi ameenda kukutana na Busta Rhymes Sini Studio, tumeona dunia nzima.
Wiz Khalifa tumeona
Si umeelewa? Mondi afika kwa P Diddy, hata getini tusione picha ya getini
kwa Diddy.
kwa Diddy. Ko aliongopa kwamba uongo muda mwingine sio mzuri. Mondi hajafika kwa P Diddy wala Babu Tale, na mheshimu sana mjomba wangu, hawakufika kwa P Diddy. Ila walitoka kule kipindi kile hawajajua kwamba hiki tunachokijisifia leo kesho kinalitani vipi. Wangefika wale kule kwa P Diddy kuanzia getini. Nyumba ya Diddy inajulikana on the world. Hata getini pale picha tu, hata tupo kwa Diddy. Au hata pale ndani pale uwani tuta kwa Diddy. Unakuja kutuambia tulifika hadi sebleni sio afanywa massage nini nini. Ni uongo. Kipindi kile walivyodanganya kweli ilipanda value. Sasa haya yametokea inawakosti. Mondi hajafika kwa P Diddy.
Unakataa,
Nakataa.
unabisha,
Na nabisha.
ila bana boy alifika,
Bana boy tumeona video ndio anapokelewa.
anakumbatiwa,
Anaambiwa kabisa welcome home. Tumeona kweli ndio, ila pia kuniambia eti bana boy ukafanya kitendo, sina ushahidi. Huo nisifiche, sitaki African America inichukie. Sina ushahidi, lakini kweli bana boy tumemuona anapokelewa kwa P Diddy, Diddy mwenyewe anampokea, kamkumbatia. Basi hata Mondi ile video ina maana hana tele nje. Welcome home. Yaani welcome home wakamchafua pia, ndio ile JJ push me back. Ile ni nyimbo. Si umeelewa? Wamechukua zile vocal tupu wakazimix na yale mambo mengine sio mix ndo, lakini mimi sina ushahidi. Ila kweli kwa Mondi kufika kwa P Diddy siwezi kusema eti Mondi alifika kwa P Diddy, ni uongo.
unakataa.
Kwa sababu mimi namjua Mswahili yule wa Tandale, mtoto mwenzangu wa Chakabovu, mtaa duniani. Hivi kweli afike kule asitupostie? Kuanzia Babu Tale ni muongo, Mondi ni muongo, huyo sijui kampuni, yani wote akina Lukamba ni waongo. Huwezi kufika haya, umeambiwa na P Diddy njoo kwa P Diddy. Nani alikupigia simu uende kwa P Diddy?
Swizz Beatz
Swizz Beatz. Unge screenshot simu ya Swizz Beatz imekupigia. Mimi hapa nimepigiwa simu na mtu kutoka Japan. Na kiushahidi kaongea na mtu. Mimi hapa Niva. Imetoka Japan direct.
direct katia dakika,
Sio kwenye WhatsApp, sio kwa chochote. Japan. Na nataka niende Japan. Si umeelewa? Na ushahidi hata nikionesha hapa kwenye simu nina ushahidi kwamba mimi najirisha mimi hapa Niva Super Mario nimepigiwa simu sasa hivi hapa na imeingia call kutoka Japan plus A 8 ngapi? Watuoneshe kama wao. Call kutoka Japan direct, sio kwenye WhatsApp. Ni waongo. Sasa uongo wao umewakosti, ndio wanaonekana hivyo mafuta. Ila mimi nawatetea na nasema ule ukweli, hawajafika kwa P Diddy wala tumemwona Alikiba kafika kwa R. Kelly kweli, tumeona wamefika wengi kweli, na wamefanya nyimbo 180 kweli,
ila ukambalo hujafanyika mtelezo.
haujafanyika ukambale yote. Sasa uongo kujifanya tio, mimi nakaa Mbezi, mimi sikai Mbezi Beach nigga. Sikai Masaki. Sijaonekana wavuvi wavoku sijui wapi tips sijui wapi. Tips yangu ni hapa. Nyumbani ni pale, mtaa wangu ndo huu, mechi yangu sisi mimi siendi kwa Mkapa, siendi wapi. Tuna chandimu chetu bonanza hapo. Watu wakawe si Kimara wamefanya bonanza juzi hapo. Tumeenjoy na vitu vyetu kwa watu wakula vya kupima. Wenyewe kula si mnanunua suma waini, suma nini, mawiski ya kupima. Huku kuna konyagi za kupima, Kevante za kupima, smart gin ya kupima, kuna hadi bia ya kupima. Safari inapimwa huku.
Chupa moja ikifunguliwa unapimiwa kwenye glasi 500. Huku. Tunakula dimishikaki ya bodaboda huku.
Okay.
Ajenda kwa P Diddy wale waongo.
Kwa hiyo Grammy Diamond anachukua chukue.
Hiyo ni yeye sasa na hiyo ni yeye sasa. Ya Mungu mengi. Akichukua pia walimwengu ataweka ulimwengu.
Ile itazua mtafaruku akibeba hiyo Grammy.
Bora achukue, achana mtafaruku wote, bora achukue. Mimi nachoshukuru tu Harmonize hajaenda kwa P Diddy.
Maana
Na angeenda Harmonize ningempiga Mtwara nzima ingenichukia. Yaani ningekupiga we fala wewe. Amo ungeenda mbwa wewe. Tungekushambulia sisi. Yaani ningekupiga, ningekuja pale Konde Gang kubaki pale ningefanya fujo getini pale ningeingia ndani. Walinzi wako wananijua vizuri. Ningevunja vunja taa zote uende kwa P Diddy we.
ataenda lakini maana si Burna Boy atampa connection akitoka.
Msinigombanishe.
Kwa sababu bana na tumalize hapa la mwisho, tumalize la mwisho.
Interview imekwisha, interview ishakwisha.
Ni msanii gani unahisi, msanii gani unahisi akipigiwa simu kwa P Diddy hapa Bongo Bongo hatafikiria mara mbili mbili ataenda?
Interview imeisha. Hatafikiria mara mbili ataenda. Mimi nadhani Bongo Tachi na Lokoma. Johari.
Hata sio wasanii.
Johari ataenda speed.
Hata jali si mwanamke.
Ndio ataenda akafanya kazi na akina nani? Interview imeisha, ondokeni mnanitia ubana ndugu zangu. Tunataka tu enjoy. Interview imekwisha. Yezo, naitwa Niva Super Mario, interview imeisha.
Ti. Diamond kuingia katika Grammy, P Diddy ana mkono wake pale.
Huko sihusiki, siko juu ya hilo. Sihusiki, siko juu ya hilo.
P Diddy kiu binadamu, kwa sababu P Diddy msanii mkubwa.
Never ever.
Achana na watu ambao na unajua watu wana tabia ya kuzushia watu, achana na yale ambayo watu wanamzushia mambo ya ajabu ajabu. Ile kiwana, kwa sababu P Diddy ni msanii mkubwa, amehusika kinamna yote kumpa ushauri wa kimuziki.
Diamond si yupo.
Wewe umesema Diamond darasa moja.
Mimi Diamond sijasoma na darasa moja, nimesoma na Romi. Diamond alikuwa bado darasa la nyuma. Sisi tuko la sita, Diamond alikuwa la tano.
Makonzi umempiga uliniambia.
Sisi tuko ndio, kwani hajui? Mimi Mondi ni mdogo wangu. Nje na muziki. Mondi ni mdogo wangu. Ndani ya muziki, Mondi pia bado ni mdogo wangu. Anafanya vizuri, wala sijawahi kumpinga wala kumkataa, nisifiche. Sijawahi kumpinga wala kumkataa. Hata mdogo wangu pia Zura yuko kule amesaidiwa na Mondi huyo huyo. Sijawahi kupinga. Huo ni ukweli. Yaani ila mambo ya kwa P Diddy hayo mimi siwezi kufanyaje?
Kujibu.
Yupo mwenyewe Diamond, mfuateni, yupo Tale, yuko Fela, yuko le aloziliwa kuingia Marekani nani ule?
Salamu.
Salamu, maana yule nani aliyataka mwenye kachoma ile direct.
Kazuiliwa na Marekani?
Yupo yule Mkubwa Fella, mzee wangu namheshimu sana Fela, namheshimu sana. Tale mimi namheshimu sana Tale, Abdu Bonge, wao ndo wamekuwa na mama yangu Magomeni pale Kota. Wao ndo eje mama yangu wamekuwa wote na mama yangu pale. Kwa hiyo mimi na waheshimu watu. Maana mimi kuniingiza katika vitu ambavyo vya uchonganishi siwezi. Na pia kuniuliza maswali ambayo ya mtu ambaye mimi mwenyewe yupo anatakiwa kujibu, mimi sipe.
Upendi. Ila P Diddy msanii mkubwa.
P Diddy ni star, tosu star, billionaire. Kwa sababu kuna kipindi Marekani ishamtangazaga kwamba yule ndo msanii anaongoza kwa hela, mwanamitindo, si nini, katoa wasanii wengi.
Kwanja.
Hayo mengine mimi sina majibu nayo na sina ushahidi nayo.
Majibu nayo.
Kwa nisiwe mnafiki, nisijiweke ndani ya hilo. P Diddy ukiniambia eti simjui, namjua.
Na umafia wake unaujua.
Umafia yake, kwa sababu nyimbo ya Tupac pia alishaimba kuwatukana Bad Boy. Tupac Omar Shakur aliwatukanaga Bad Boy, na kwenye verse yake akamaliza kwa kusema Bad Boy Killer. Huyo ni Tupac. Kwa umafia wake si hujui. Ila United States of America ubalozi uko pale, unaweza ukaenda pia ukagonga pia, wana majibu wale. Hapa hapa nakuelekeza, umeona hii njia yetu hii? Unaenda mpaka pale Moroko. Pale Moroko pale unaingia kushoto kama utakwenda Msasani. Unaingia kulia. Oysterbay polisi hii hapa, ubalozi wa Marekani huu hapa. Nenda pale kagonge hodi. Waulize eti oh, P Diddy ni mafia, wale pale watakupa majibu. Mimi sihusiki juu ya hilo.
Ila mwamba mafia. So umesikia skendo zake?
Sijamsikia.
Hizi za karibuni.
Sijamsikia.
Mambo njoo angalie movie. Lukamba hujamsikia kwamba aenda aliitwa kaangalie movie.
Lukamba yule simpiga picha kipindi kile kwa Diamond. Usikute kuna picha anazo, mfuateni Lukamba. Yupo pale Lukawise. Yuko Lukawise.
Labda usikute yeye ana majibu sahihi. Mimi siwezi kujibu kitu ambacho kiukweli sina ushahidi nacho, sina ushuhuda nacho. Mafuta nimeyaona, mafuta ya P Diddy 1000. Mimi kwangu nina mafuta ya nazi ya kujipaka chupa moja tu. Tena hadi sasa hivi anakaribia kwenye robo. Najipaka mimi, najipaka na watoto wangu kwenda shule, na vinywele vyangu hivi najipaka paka muda mwingine. Mafuta ya nazi mimi ndo amenikuza, mafuta ya mnyonyo ni asili yangu, lakini sijawahi kumiliki chupa 1000.
Mafuta P Diddy lakini unajua kuyaona.
Chupa za nazi, mafuta ya nazi kwa mimi shilingi 800 ndani. Ilo na mafuta ambayo dola 5000 hadi dola 6000 ziko 1000. Sasa mimi nina kiwanda, kwani mimi na supermarket? Maana ile si supermarket, si duka lile. Kweli kuona nimeona, ila nimeona kupitia askari wamesema mafuta ya P Diddy nyumbani kwake ndo haya, lakini mafuta ya watoto.
Lakini mafuta yake ni vilainishi, lubricants. Yaani yanalainisha vitu. Mtoto ya kuna yanatofautiana.
Mafuta yote ni kilainishi. Kila kitu kinacho na mafuta ni kilainishi.
Yanatofautiana.
Ushawahi kufanya kazi kiwandani?
Hapana.
Ukifanya kazi kiwandani kuna zile lola zinazozungushwa. Mimi nifanya kazi KTM.